Duncan Khaemba, KTN News.
Deputy President Dr. William Ruto says Kenyans are not ready for constitutional reforms that favor politicians to get power and positions in government. In a veiled response to opposition leader Raila Odinga, who asked Kenyans to prepare for a major political transformation in the next few months on the impending referendum once the Building Bridges Initiative's team hands its report to President Uhuru Kenyatta and himself. The deputy president said any constitutional changes should be beneficial to Kenyans and not the political class.
Wengine wanatuambia story ati Kenya itabadilika, na wanaamini ya kwamba mabadiliko ile iko katika vichwa vyao ni mabadiliko ya mamlaka, ya vyeo, ya wanasiasa. Mimi nataka niwaambie mambo ya wanasiasa na vyeo na mamlaka, hiyo tulimaliza wakati wa uchaguzi. Ile mabadiliko wananchi hawa wanangojea ni ya barabara, ya maji, ya stima, ya chuo kama hii. Hiyo ndio mabadiliko ambayo sisi kama wanajubilii na viongozi hawa tulioungana ndio tunalenga. Wengine wanatuambia mambo ya mabadiliko wakilenga ati mabadiliko ya wanasiasa.
Tunasema tunataka Kenya iwe Kenya moja, sio Kenya ya kabila hii na kabila hii. Nataka kuunganisha Kenya iwe kama kitu kimoja. Hiyo ndio tuliahidiana mimi na Uhuru. Hatujasema ati oh, nataka hii au hii. Uhuru amesema, hajasema yeye anataka tena aendelee mbele. Raila hajasema anataka kwenda kuwania kiti ya urais tena. Sijasema. Sijasema. Tulisema mpaka tufanye marekebisho ya Kenya kwanza. Tuangalie 2017, turekebishe, tuangalie yale maovu yote ambayo yako, tupigana na mambo ya ufukara, tupigana na ufisadi, ili tuweze kuweka msingi mzuri kwa Kenya hii, Kenya iendelee mbele.